Mahakama Kuu Kanda ya Moshi imewahukumu adhabu ya kunyongwa hadi kufa washtakiwa watano waliokutwa na hatia ya mauaji ya kukusudia ya mfanyabiashara madini ya Tanzanite marehemu Erasto Msuya. Washtakiwa hao wamesomewa hukumu yao leo na Jaji Salma Maghimbi. Enos Masanja anatupa taarifa zaidi kutoka Moshi.
Viwanja vya Mahakama Kuu mjini Moshi vimegubikwa na simanzi baada ya hukumu hiyo ya kesi namba 12 ya mwaka 2014 iliyoanza kusikilizwa tangu Oktoba 5 mwaka 2015. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Salma Maghimbi amesema mahakama hiyo imewatia hatiani washtakiwa watano kati ya sita baada ya kujiridhisha na ushahidi uliotolewa dhidi yao na upande wa mashtaka. Waliohukumiwa kunyongwa hadi kufa ni Sharifu Athumani ambaye ni mchimbaji mdogo na mfanyabiashara wa madini ya Tanzanite, Musa Mangu ambaye ni mshtakiwa wa tatu, Karimu Kihundu ambaye ni mshtakiwa wa tano, pamoja na Sadiki Jabir na Ali Majeshi. Jaji Maghimbi hata hivyo amemwachia huru mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo, Shaibu Saidi almaarufu kwa jina la Mredi, baada ya ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka kushindwa kumuunganisha na tukio hilo la mauaji ya bilionea Msuya. Hali hiyo imewafanya ndugu wa marehemu Msuya kuangua kilio, pengine wakihoji kuachiwa huru kwa mshtakiwa huyo.
Nyie twendeni tuondoke. Twendeni.
Wakati huo huo, upande wa mashtaka katika kesi ya mauaji inayomkabili mke wa bilionea Erasto Msuya, Miriam Mrita, umeeleza mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu jijini Dar es Salaam kuwa jalada la kesi hiyo lipo mikononi mwa mkurugenzi wa mashtaka ya DPP. Wakili mwandamizi wa serikali Patrick Mwita ameiambia mahakama mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba wakati shauri hilo lilipokuja kwa ajili ya kutajwa na hivyo kuomba liahirishwe. Kufuatia taarifa hiyo, hakimu Simba amewataka upande wa mashtaka kulifuatilia jalada hilo ambalo mwanzoni walidai liko ofisini kwa DPP na sasa liko mikononi mwake, na shauri hilo limeahirishwa hadi Julai 30 mwaka huu. Bilionea Erasto Msuya aliuawa kwa kupigwa risasi 22 mnamo Agosti 7 mwaka 2013 majira ya saa 6 mchana katika eneo la Mjohoroni kando kando ya barabara kuu ya Arusha Moshi karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA. Enos Masanja, Azam News, Moshi.